Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu mambo muhimu ya kuyafanya na kuyafahamu katika kipindi hiki cha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tukiwa tuko katika sehemu ya tatu, tutakumbushana hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema: qultu ya Rasulallah, nilisema ewe Mtume wa Allah, araaita in alimtu ayu lailatal qadri ma aqulu fiha, unaonaje ikiwa mimi nitakuwa nimefahamu kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadri, au hizi ni siku za Lailatul Qadri, aya au haya ni masiku ya Lailatul Qadri, mimi nisemeje katika masiku hayo au katika siku hiyo? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamjibu kulisema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, innaka afuwu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'afu anni, nisamehe mimi, au kama mko wengi, fa'afu anna, tusamehe sisi. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja katika sisi anatakiwa ajitahidi kutafuta siku ya Lailatul Qadri, atafute fadhila hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, hakuna kati yetu anayeifahamu siku hii. Ni kukithirisha kuiomba dua hii kila wakati, mchana, usiku, unaposwali, unapomaliza, kila wakati sema maneno haya: Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anni, au fa'fu anna, mkiwa mko wengi, iwe sababu ya wewe na mimi kusamehewa dhambi zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kukithirisha dua hii, na iwe sababu ya sisi kuipata Lailatul Qadri na kusamehewa makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.